Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Back again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kupata notification kila tu tunapoweka story, then utakuwa umetisha sana. Juzi nilikusogezea story juu ya Zari the Boss Lady kuwa hapa nchini Tanzania kule Mwanza Misungwi, ambapo alikwenda kwa ajili ya promotion ya bidhaa ambayo anaifanyia matangazo. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni ambassador wa bidhaa tofauti tofauti. Umeona, so moja kati ya bidhaa ambazo anazifanyia matangazo walikuwa na jambo lao Mwanza. Kwa hiyo Zari the Boss Lady alikuwa Mwanza kwa ajili ya issue hii hapo. Sasa Zari the Boss Lady imeshangaza kidogo baada ya usiku wa kuamkia leo kuonekana Kidimbwi. Tunafahamu kwamba alikuwa Mwanza, so imekuwa na mshangao kidogo baada ya Zari the Boss Lady kuonekana Kidimbwi na watu kujiuliza, amekuwaje tena, imekuwaje amefika Kidimbwi na alikuwa Mwanza? Na Kidimbwi hakuonekana na pengine mzazi mwenzake Diamond Platnumz, watu walikuwa wanategemea hivyo. Alionekana yeye tu na vibe la wasanii wengine ikiwemo Jux, umeona kina Young Lunya, kina Rich Mitindo na wengine wengi, kwa sababu Jux alikuwa anafanya launching ya Simwachi pale Kidimbwi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana. Miongoni mwa watu ambao wali vibe ile kinoma noma ni pamoja na Zari the Boss Lady ambaye alikuwepo pale na mpenzi wake, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi zaidi kwamba yule wa vifungo vifungo misuper black minini, mbona kama sio yeye tena, yani inaonekana yuko na mtu mwingine. Kwa hiyo watu wameshangaa sana, na imekuwaje kwamba Zari the Boss Lady anajiachia kinamna hii hapo. So watu wamekuwa wanajaji sana. Nafikiri unatazama kwenye video hapo unaona kwa uzuri zaidi. So nikasema ngoja nipite kwenye baadhi ya comments na posti za kwenye mitandao ya kijamii nione ni comments gani ambazo watu wamecomment, yani mawazo gani watu walionayo kutokana na kuona hizo videos. Kuna huyu hapa anaitwa Fatum ambaye alicomment kwa kuandika anajidhalilisha maskini, ila wanawake sijui tuliumbwaje. Hapo nadhani Mondi anakasirika. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa Kiula Gripina ambaye alipita naye kwa kukomenti, kwa akili zake anahisi Mtandale anaumia, kumbe anajiumiza yeye mzee mwenzangu bana, kwani angefanya kilichomleta TZ akajiondokea zake kingetokea nini? Huyu hapa anaitwa Eva Vani ambaye pia naye alicomment kwa kuandika Mondi Mondi, kwani Mondi ni mungu wa watu, wasifanye yao. Mondi anaumiza, Mondi wa bongo ulimbukeni, sijui mtaacha lini. Lakini pia huyu hapa anaitwa Nyagali Anet ambaye na yeye pia alikuwa na ya kwake, akaja kuandika sasa huyu kaka kamokota hapo hapo, au yani Diamond alipompotezea thamani yake ikashuka taratibu taratibu, maskini ya Mungu. Umeona eh? Sasa comment ni nyingi sana. Anaitwa Manyemagiri naye alicomment kwa kuandika anatumia nguvu nyingi kumuumiza Chibu wakati mwenzie anamuona mbibi hata muda naye hana. Umeona eh? Mwingine anaitwa Happy John naye alicomment kwa kuandika mitindo hiyo miwani. Okay, anyways. Na huyu mwingine anaitwa Shamim Shaban naye alicomment kwa kuandika we Zari chombo jamani. Umeona eh? Huyu hapana anaitwa Nisha Abdul naye alicomment yani hadi hapa kashaishiwa, yani Zari the Boss Lady kashaishiwa. Huyu hapa mwingine anaitwa Tifa Omi alicomment kwa kuandika nyie mnaosema anamuumiza Mondi kwa kipi? Basi angekuwa anamuumiza angekuja na watoto, au yeye hataki kuspend. Kwa hiyo na huyo mdomo wenu anavyoendaga club anamrusha roho Mama T. Hebu acheni uswahili nyie, ndo wale mkiachwa hamkubali na mnakuwa watumwa wa mtu chefu. Umeona eh? Sasa Shami Mziwanda naye alikuwa na ya kwake akacomment kwa kuandika tafuteni pesa ili muache makasiriko. Zari enjoy mama, wakati wako huu. Huku mtaani kila siku watu wanabadili mabwana, ila wakibadili wenzao mtihani. Huyu hapa pia anaitwa Official Lion naye alikuwa na ya kwake ya kucomment akaandika yani ambao bado wanaamini anampenda Mondi, hajawahi kupenda na mkaachana na mkajua mtu ana maumivu vipi mwe, miaka mingapi sasa mpaka mfikirie hayo. Umeona? Mwingine naye akaandika wabongo wivu umewatawala. So far comment ni nyingi sana, kila mmoja amekuja anatoa la kwake kulingana na Video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari the Boss Lady akila bata usiku wa kuamkia leo Kidimbwi kule, akiwa na wasanii kina Jux, kina Young Lunya na wengine wengi. So wewe ambao unatazama sasa hivi, nini maoni yako hapo? Alafu chukua time yako kutazama video hii hapa kuanzia yuko Mwanza mpaka anakuja hapa, then anavyo bang na wana pale Kidimbwi usiku wa kuamkia leo. Alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I